Mtazamaji wa Chemba TV, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea kambi ya Nyasa, ambapo hapa tunakutana na mechi ya kirafiki kati ya timu ya Gwaiba FC pamoja na kambi ya Nyasa. Wengi wameshiriki katika mechi hii ambayo imekuwa ya kifana, ikifana kweli kweli. Matukio mengi yametukia, lakini pia hapa niko na mmoja kati ya watu ambao nao wameshiriki katika mechi hii, katibu wa UWT CCM wilaya ya Chemba. Mechi imekuwa kufana, mkutana na watu wengi. Tuambie wewe sasa kama kiongozi, nafasi ya michezo, namna ambavyo wewe unaichukulia, hebu tuambie kwa ufupi katika jambo hilo.
Nafasi ya michezo ni kubwa sana. Kwanza kwenye maisha au mfumo wa mwanadamu, michezo ni kitu muhimu. Kwa hiyo na kama tunavyoona kwenye tasnia ya michezo, kwa hiyo tunahitaji pia kuibua vipaji mbalimbali vinavyotokea wilaya ya Chemba, kwa sababu tumekuwa na timu, kuna timu ya Chemba, kuna timu ya Gwaiba, ndo kama hivi tunaona timu ya Kambi ya Nyasa. Kwa hiyo ni muhimu kushiriki katika makundi haya nikiwa kama kiongozi ama viongozi, kwa sababu pia inaleta hamasa na kuwapa hali ile ya kujua kwamba pia hata viongozi wetu wanashiriki katika, wanatusapoti kwenye shughuli za masuala mazima ya michezo. Kwa hiyo ni afya kwetu sisi viongozi kushiriki na vijana hawa ili kuwapa ile nguvu na ili tuweze kuinua Chemba yetu, kwa sababu tuna timu nzuri lakini hazionekani kwa sababu viongozi pengine tunaweza kaa tufiki, lakini hivi tunapofika tunajua timu ipi ni nzuri, angalau tuweze kusonga mbele, kwa sababu Chemba pia imekuwa ni miongoni mwa wilaya ambayo tumeshiriki mashindano mbalimbali na tumeshinda, tumejitahidi, tumeshinda kwa kishindo kikubwa tukiongozwa na mkurugenzi wa halmashauri. Yes, kwa hiyo michezo ni muhimu. Kwa hiyo nawaasa pia viongozi wenzangu tuendelee kuwapa support hizi timu zetu za kiwilaya.
Watu wengi wameweza kushiriki katika mtanange huu ambao umekuwa ni wa aina yake kabisa katika maeneo haya, ambapo wamekuwa na bashasha, wamekuwa na mwamko mkubwa sana katika kufuatilia mechi hii. Lakini pia hapa tuko na moja kati ya mdau ambaye naye kwa namna moja ama nyingine ameshiriki katika mechi hii ama katika tukio hili. Kaka, habari za saizi?
Salama, habari za jioni.
Salama kabisa. Unaweza kujitambulisha jina lako?
Ya, kwa majina naitwa Oscar Raymond, sa michezo, tamaduni na sanaa, halmashauri ya wilaya ya Chemba. Lakini kwa siku ya leo jioni hii tumeweza kujumuika pamoja hapa viwanja vya shule ya sekondari Chemba, tunaangalia mchezo wa kirafiki.
Ndio utamaduni. Tumeona mchezo wa aina yake na tumeona wewe kama moja ya kiongozi umeshiriki kwa ukaribu zaidi katika michezo hii kwa mara nyingi ambazo umekuwa umeonekana. Nini ambacho kinakuvutia katika michezo ambapo unakuwa unashiriki wewe kama afisa utamaduni ambapo umekuwa ni kiongozi wa aina yake kushiriki katika michezo hii?
Tunatambua kwamba michezo ina faida nyingi, michezo kwa ajili ya afya, lakini michezo katika siku za karibuni imeonekana ni ajira nzuri tu kwa vijana. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ambayo tunahamasisha mambo haya yafanyike, tunakuwa tunatoa kipaumbele, lakini tunahamasisha kuhakikisha kwamba michezo hii inafanyika tukiwa tunalenga kabisa jamii iweze kudumisha na kupata afya bora. Lakini pamoja na hayo tunalenga hilo swala la ambalo kwa sababu vijana bado ni wadogo, wana nafasi kubwa ya kuweza kucheza na kwenda hatua za juu kabisa, ambapo michezo ikawasaidia kupata ajira na kujikwamua katika hali ya kiuchumi kwenye jamii zetu.
Kabisa. Umesema moja kati ya kitu ambacho umekiona ni fursa ya watu kufanya michezo kama ajira. Ofisi ya utamaduni pamoja na michezo, mna mikakati gani katika kuwekeza huku kwa vijana ili tuone sasa michezo inaenda katika level ya kama ajira kwa vijana kama ulivyokwisha kusema hapo?
Sisi kama ofisi ya utamaduni, sanaa na michezo halmashauri ya wilaya ya Chemba tuna mikakati ambayo tumeanza kuitekeleza. Kwanza kabisa tumeanza katika ngazi za mashule, ambapo mashuleni tumeanzisha baadhi ya vitalu vya michezo kwa michezo mbalimbali, kwa maana ya kwamba tumefungua shule ambazo zitakuwa zinasimamia na kuendesha michezo labda football, netball, yani kwa maana ya vitalu katika upande huo. Lakini upande wa pili kwenye ngazi ya jamii tunalenga pia kufungua tunaziita ni sport site kwa baadhi ya vijiji, kwa sababu tumepanga kutenga zoni tatu kwenye wilaya yetu ya Chemba, zoni ya mashariki, central zone ya katikati na magharibi. Katika zoni hizi kwa maana ya kanda, tunalenga kufungua pia site ambazo tutahamasisha michezo fulani fulani iwe inafanyika kwa.
Kuhakikisha kwamba vipaji vinakuwa vinaibuka kutoka kwenye hizo site. Hiyo ni mikakati yetu ambayo tumeiweka pamoja na mikakati mingine mingi, lakini tutahamasisha wanajamii wote kuendelea kujumuika kwenye michezo inayofanyika kwa level zao, lakini kwa rasilimali za michezo zinazopatikana.
Nashukuru sana ndugu afisa utamaduni, imekuwa ni muda mzuri sana kushiriki katika michezo hii. Ndugu mpenzi mtazamaji, Chemba TV bado tuko na wewe. Wadau ni wengi sana ambao wameweza kushiriki hapa, wamekuwa wenye furaha na namna yake. Tunakutana mashabiki wa timu ya kambi ya Nyasa, nao wanafuatilia mchezo huu wa karibu kabisa. Kaka, habari ya saizi?
Nzuri tu za.
Salama kabisa. Bana, tunakuwa na shabiki huko vizuri kabisa unaofuatilia mtanange kwa ukaribu zaidi. Unaweza kujitambulisha jina lako?
Jina langu Charles Thomas. Charles Thomas.
Charles Thomas. Charles Thomas, umekuwa ni moja kati ya mashabiki ambao wameshiriki katika mechi hii. Vipi unaonaje mtanange wa leo?
Mpira wa leo ni mzuri, unachezwa mpaka kipindi cha pili cha kwanza, ndio hivyo, timu zote ziko vizuri, zinafanya vizuri.
Ndugu mpenzi mtazamaji, tuko hapa kwenye uwanja wa kambi ya Nyasa. Wadau ni wengi kama unavyozidi kuwaona, wanashiriki kwa ukamilifu, wanafuatilia mpira kwa ukamilifu kabisa. Yanki washikaji wako serious, wako wanaangalia, lakini pia naona vijana ambao na wenyewe inawezekana hawa ni moja kati ya vijana machachari kabisa ambao na wenyewe wanashiriki mtanange ama soka la vijana. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa mzee.
Niambie.
Bana, wewe unacheza?
Mimi nacheza, si umeniona mwanangu nimekiwasha.
Kwa hiyo ndio striker.
Nimeanza hapo na namba 7 hapo hujaona.
Safi kabisa bana, timu ya kambi ya Nyasa mnaonekana mnapeleka sana mpira bana. Nini ni siri ya nyinyi kufanya mapinduzi kwenye michezo kama hivi?
Hamasa ya vijana kutoka. Wewe unaona mwanangu, vijana wanagusa mpira mwanangu, si umeona? Vijana wanagusa mpira.
Wewe kama kijana, nafasi ya michezo unaona umuhimu gani? Hebu nipe umuhimu ambao unaona kwenye michezo.
Yaani kwanza soka kwanza ni afya, soka ni ajira. Watu wanatoka kupitia mpira mwanangu. Umeona? Yaani kupitia mpira watu wanatoka, mtu anaikomboa familia yake, unakuta mtoto ametokea familia duni lakini mtu anatoka kimichezo, umeona? Kwa hiyo mwanangu, yani michezo ni ajira, yani kiufupi.
Watazamaji, hao ni baadhi ya watu ambao wamekuwa wanaonekana wako hapa wanashiriki kikamilifu kabisa katika mechi, lakini pia hapa niko na mmoja kati ya mdau naye yuko karibu zaidi na yuko anafuatilia mchezo kwa ukaribu zaidi. Kaka, habari ya saizi?
Salama kwema.
Safi kabisa. Unaweza kutambulisha jina lako?
Naitwa Rashidi Hassani.
Naam, Rashidi Hassani, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutokea katika mtanange huu. Unaonekana unafuatilia kwa hali na mali. Wewe unaona kwanza unajisikiaje kuona michezo inafanyika katika maeneo kama haya?
Nasikia amani. Kwa kweli ni michezo ni afya, amani sana. Kwa hiyo sina lingine zaidi ya kutoa tu shukrani za dhati yani.
Safi kabisa. Umuhimu wa michezo, vijana wanaonekana wanatoka kwa wingi, mashabiki pia na nyinyi mnatokezea kwa wingi. Kwanza tuambie nini hamasa ya vijana na namna gani ambavyo unaona vijana the way wanashiriki katika michezo hii. Nini unaona na namna mashabiki wanavyojitokeza, hasa wadau wa soka na mashabiki kama hivyo?
Kikubwa ni hamasa. Mpira unaenda vizuri, hauna shida yoyote. Kwa cha msingi tuzidi kuwapa tu formula nzuri kwamba wafanye mazoezi kwa kina. Basi hamna shida, kikubwa ni hicho tu.
Mimi nashukuru sana bana, unazidi kufuata kitu kama hicho bana. Mimi nashukuru sana, anazidi kufuatilia mchezo wake huo, lakini pia hapa pia tuko na mmoja kati ya shabiki naye anaufuatilia mchezo huu ama mtanange huu kwa ukaribu zaidi. Baba, habari za saizi?
Nzuri nzuri, habari za kazi?
Salama kabisa, shikamoo.
Marhaba bwana.
Hey, unaweza kujitambulisha majina yako?
Mimi naitwa Jumanne Hassani.
Naam. Jumanne, umeonekana ukifuatilia mpira kwa karibu zaidi, unaona vijana wanavyojitokeza. Unaona unashauri nini kwa vijana na namna ambavyo unaona michezo ambavyo inazidi kushika kasi katika wilaya yetu?
Mimi cha kwanza ni mpenzi mmoja wa mpira mzuri sana na ni mpenzi wa Yanga, na nikiona timu kama hivi, mashindano ya mpira kama hivi ya vijana, huwa nafurahi sana, na ndio maana mmeniona saizi niko hapa.
Safi kabisa. Vijana wanajitokeza lakini wanajitahidi kufanya mazoezi, lakini kuna vijana wengine na wenyewe pia wanatamani wasikie hamasa kutoka kwa watu, kwa mashabiki lakini na wadau. Unashauri nini katika vitu kama hivyo?
Mimi ushauri wangu ni kuwashauri vijana sana sana wajihusishe na mambo ya michezo. Changamoto inakuwa sana sana vitendea kazi ndio hamna, kama mipira, jezi, basi pale vijana wanakuwa hawana moyo ule wa kujituma sana kucheza mipira, lakini kukiwa na wadau wa kuwawezesha vijana kushiriki mambo ya michezo, mimi nafikiri michezo hii itaenda juu sana na timu nzuri zitapatikana katika wilaya yetu ya Chemba hii. Mashindano yakiwepo kama hivi, mashindano madogo madogo kuanzishwa, kijiji na kijiji au wilaya inaanzisha labda michezo kama hii.
Ni moja ya mashindano mazuri sana ya vijana.
Safi kabisa. Lakini pia wewe kama mdau na shabiki, mtanange wa leo unauonaje?
Mtanange wa leo mimi naona uko vizuri. Mpira wanacheza vizuri. Vijana mpira kidogo wanajitahidi. Hauna vurugu. Na ubao unasoma 2-1 mpaka sasa hivi. Haina shida.
Nashukuru sana. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana, endelea kufuatilia mtanango huu. Ndugu mpenzi mtazamaji Chemba TV, tuko karibu kukuonesha na kukuripotia kila matukio yanayozidi kutaradadi katika viwanja hivi vya kambi ya Nyasa. Chemba, sisi na wewe tupo karibu kabisa. Hizi ni Mbilinge Mchezoni, Mbilinge Viwanjani, tunakupa updates pamoja na matukio yote yanayotokea katika viwanja mbalimbali vya michezo mbalimbali hapo wilayani Chemba. Karibu.